Usiombe uwe na njaa. Kuna mtu aliandika barua kwa Mungu siku tatu, mambo magumu, akaona bora nimwandikie mwenyewe. Akachukua karatasi na peni, Mungu mja wako nimekwama na siku ya tatu sijauma chochote, nijalie. Akachukua karatasi akaitia kwenye bahasha, akanunua stempu akaeka, afu akaenda posta kuituma, inaenda kwa Mungu. Jamaa wanakusanya barua kwenda mkoani, kuta barua inaenda kwa Mungu. Du, huyu kafurugwa huyu. Walikaa wiki nzima hawajaisoma. Soma soma wewe, unaambiwa unaenda kwa Mungu, isome. Kuna bwana mmoja mfanyakazi ndo kasoma kul wallahu, akapiga bismillahir rahmanir rahim, akaichana ile barua. E bwana, alikutana na shida nzito, yule mtu anajua kulalamika. Akawaita wenzie, jamani, atakufa huyo, tuchangeni hela. Wakachanga wakapata 75,000 wakamtilia, afu wakaandika from Mungu. Yaani kwa akili zake hii inatoka kwa Mungu. Yule bwana kupita kwenye kisanduku, sio anatoka barua ndio Mungu kajibu. Aona sema wajibu nani? Hajui kumuomba, mbona mimi kanijibu? Akaenda nyumbani kufungua akakuta 75,000. Yule bwana akaswali raka mbili za kumshukuru Mungu kwanza. Hapo akachukua karatasi na peni akaandika, Mungu nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi. Ila Mungu nakuomba siku nyingine ukitaka kunisaidia usipitishe njia ya posta, wale wezi. Wale watakuwa 25 wamelamba kwa sababu wewe unatuma kamili kamili wewe. Waislamu njaa mbaya kweli kweli.